Has put in my heart to speak today.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Media team, give us Romans chapter 12, verse 2.
Warumi 12 mstari wa pili.
Romans chapter 12, verse 2. Wow, great. Maybe we begin verse 1 and 2, then we'll be done. Amen. Let's read the word of God. The Bible says, "Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship." Verse 2. I will say, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will."
Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndivyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Amen.
Let's go to Isaiah 28. Silas, Isaiah 28, verse 16. Isaiah 28, verse 16. It's very powerful. The Bible says, "So this is what the sovereign Lord says. See, I lay a stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone for a sure foundation. The one who relies on it will never be stricken with panic." And I love that one. The one who relies on it will never be stricken with panic.
Isaya 28:16 Biblia inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka.
Praise the Lord.
Amen.
Father, this is your word.
Baba, hili ni neno lako.
Speak to us in a powerful way
Tunenee kwa njia kuu,
for the glory and honor of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
This we pray in Jesus' name.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
My topic this morning is transformed and established.
Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kugeuzwa na kufanywa.
Kuzimikwa, si ndio? Maybe I choose to use that word. Transformed and established.
Kugeuzwa na kuzimikwa.
Very good. Let's pick that to be what I mean by my topic today. Amen?
Amen.
I would not have wished to share on this.
Sikuwa natarajia kushiriki haya.
I came back yesterday a bit exhausted.
Nilikuja jana na nilikuwa nimechoka.
And because a long stretch, so I arrived a bit tired.
Kwa sababu ya safari hiyo ndefu nilifika kama nimechoka.
There was something I had wanted to share.
Kuna kitu nilichotaka tushiriki.
But when God woke me up at my normal time of waking up,
Lakini wakati Mungu alinirausha wakati wangu wa kuamka,
this came out very strongly to me.
hii ilinijia kwa nguvu.
And I had to do a lot of polishing it up and panel beating it so that I can share what God wants to speak to us today.
Na ilifaa nijitayarishe, ninawirishe hili neno ili tujue Mungu anatunenea nini.
So the one I'm sharing with you is a word For such a time as this.
Kwa hivyo lile ambalo nashiriki nanyi ni neno ambalo linakuja kwa wakati kama huu.
I will ask that you look into what God is speaking to us.
Ninauliza muingiane na yale Mungu anatunenea.
So I welcome you to go on with me.
Kwa hivyo ninawakaribisha tuendelee pamoja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are moments in the life of the church when God gives a message, not simply because we need another word, but because it's a word for that time.
Kuna wakati Mungu anapeana ujumbe kwa kanisa na huo ujumbe unafaa kwa wakati huo.
And I know this is the word for this time.
Na ninajua hili ni neno kwa wakati huu.
Open your heart and receive it in Jesus' name.
Fungueni mioyo yenu na muipokee katika jina la Yesu.
So such a time is this time.
Kwa hivyo wakati huo ni wakati huu.
We all know that we are living in a very rapidly changing world.
Si wote tunajua tunaishi katika dunia inayobadilika.
Very rapid.
Inabadilika kwa upesi.
The things that our previous generation considered stable are being questioned.
Mambo ambayo kizazi kilichopita kilikuwa kinaona ya kwamba yanafaa,
They are now being questioned.
saa hii yanaulizwa.
Why? Because values are changing.
Kwa nini? Ni kwa sababu maadili yanabadilika.
Families, you'll agree with me, they are facing increasing pressure than ever before.
Familia, mtakubaliana nami ya kwamba mnapata presha zaidi kuliko hapo awali.
And the young people who are the majority here, we are growing up surrounded with very many competing voices.
Na vijana barubaru ambao mmejaza kanisa hili, tunajua ya kwamba tunakimbizwa sana na watu.
And us who are ministers,
Na sisi ambao ni wahuduma,
we are doing ministry in an environment where the society is struggling to influence what we believe.
Tunafanya huduma katika jamii ambayo jamii inaitikia ama ina influence yale ambayo tunaamini.
Does it agree with what I'm saying?
Je, mnakubaliana na hayo?
As we are doing ministry now, the society is trying to influence what we believe.
Jamii inajaribu kuathiri imani yetu.
It's trying to influence how we think.
Inajaribu kuathiri fikira zetu.
It's influencing what we desire
Inaathiri matamanio yetu
and how we should live.
Na vile inavyotupasa kuishi.
So we are living in a generation that is giving us a lot of pressure on how we live, how we should be thinking, how we should look at things, how we should define and redefine Christianity. That's the environment we are living in.
Kwa hivyo tunaishi katika jamii ambayo inatupatia msukumo jinsi tunavyoweza kuishi ama jinsi tunavyoweza kufanya mambo.
We are living in a generation that has a lot of information,
Tunaishi katika ulimwengu ambayo ina habari nyingi,
but lacks wisdom.
Lakini imekosa hekima.
I'm laying the foundation, church. Are you hearing what I'm saying?
Ninaweka msingi, kanisa.
We are in a time when there's a lot of information.
Tunaishi katika nyakati ambayo iko na mambo mengi,
But what is missing is wisdom.
Lakini kinachokosekana ni hekima.
We have a generation of people who have a lot of information.
Tuko na kizazi cha watu ambayo wamepata habari ama wana habari,
A lot of knowledge.
Wako na uwezo ama hekima,
But knowledge without wisdom will take you nowhere.
Lakini maarifa bila hekima haitakupeleka mahali.
That's why the Bible says if any one of you lacks wisdom, what he should do?
Ndio maana Biblia inasema
Ask God who gives freely.
Yeyote kati yenu anayekosa hekima muulize Mungu, manake Mungu anapeana bure.
Hallelujah.
Amen.
There's a lot of technology,
Kuna teknolojia nyingi,
but we are lacking discernment, the ability to know what can work for us, what we can impress, and what we cannot impress.
Lakini tunakosa kuelewa kile ambacho kinaweza kutufanyia kazi, kile ambacho tunaweza kukumbatia na kile ambacho hatuwezi kukumbatia.
That is the generation we are living. We have a lot of opportunities,
Tuko na fursa nyingi,
but in most cases we lack the direction.
Lakini mara nyingi tunakosa mwongozo.
And we are trusting God that this message applies to somebody here.
Na tunamtumainia Mungu ujumbe huu utamwingia mtu hapa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And more seriously, there is a lot of concern about what is happening around me.
Na haswa tumejihusisha sana na ni nini inayotendeka ndani mwangu ama yanayonizunguka.
We are so concerned about what is happening around me,
Tunajishughulisha na yale yanayotuzunguka,
but we fail to ask what is happening within me.
Lakini tunasahau ama tunakosea kujiuliza ni nini kinachotendeka ndani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
People are so concerned about what is happening around me, what people are saying.
Watu wanajihusisha na yale yanayofanyika, watu wanasema nini juu yangu, ninafananaje?
How do I look like? But whatever is happening to us inside is neglected.
Lakini kile ambacho kinatendeka ndani mwetu kimepuuzwa.
So the question before the church is not simply how do we survive, but what is happening around us.
Kwa hivyo swali juu ya kanisa si tunaishije, lakini ni
But the deeper question that should come to us is this.
Lakini swali kuu linaloweza kutukujia ni
Who are we becoming?
sisi tunakuwa kina nani?
Powerful, that's okay, reader. Who are we becoming in the midst of what is happening around us?
Sisi tunakuwa kina nani kwa yale ambayo yanatuzunguka?
And upon what are we building our lives?
Na kwa yale tunajenga maisha yetu kwa njia gani?
I dropped a statement there. The question is, the concern should be, who are you becoming
Swala ni wewe unakuwa mtu aina gani
in the midst of what is happening around you?
katika haya yote yanayotendeka?
And apart from that, what are you building your life upon?
Na zaidi ya yote, wewe unajenga maisha yako kwa msingi upi?
Because when everything around us is changing,
Kwa sababu kila kitu ndani mwetu kinapobadilika,
we need something within us that is being transformed by God.
Tunahitaji kitu ndani mwetu ambacho kinabadilishwa na Mungu,
And something beneath us which can never be shaken.
Na kitu ambacho hakiwezi tingizwa.
That's very important. Church, do you hear what I'm saying? Hallelujah.
Amen.
I'm saying that because of what is happening around us, what is changing around us,
Tunasema kwa sababu ya mabadiliko yanayotuzunguka,
there must be something that should be taking place inside us
lazima kuwe na kitu kinachotendeka ndani mwetu
that is being transformed by God.
Ambacho kinageuzwa na Mungu,
Something that can never be shaken.
Kitu ambacho hakiwezi tingizwa.
And that we need the transformation of our mind.
Na hiyo inahitaji kugeuzwa au kubadilishwa kwa fikra zetu.
And that we need the establishment of our life.
Na hiyo inahitaji kuzimikwa kwa maisha yetu.
And that is why we need to be transformed so that we cannot conform to the spirit of this age.
Ndio maana tunahitaji kubadilishwa ili tusibadilike kulingana na maagizo ama maadili ya ulimwengu huu.
And after we have been transformed,
Na baada ya sisi kugeuzwa,
we need to be established so that when the storms come,
ni lazima tuzimikwe ili dhoruba inapokuja,
we are not moved from our foundation.
Hatutasukumwa mbali na misingi yetu.
Hallelujah.
Amen.
That's why I'm talking about transformed and established.
Ndio maana ninazungumzia kuhusu kugeuzwa na kuzimikwa.
There is a lot of transformation taking place,
Kuna mabadiliko mengi yanayoendelea,
but fake transformations.
Lakini ni mabadiliko gushi.
Are we together?
Yes.
And they avoid establishment.
Na huwa tunaepuka huko kuzimikwa.
So when the storm comes,
Kwa hivyo wakati dhoruba inakuja,
we get surprised with the results of the building.
Tunashangazwa na matokeo ya mjengo huo.
And that is why today I'm talking about transformed and established.
Na ndio maana leo hii Ninazungumzia kuhusu kugeuzwa na kuzimikwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
From the portion of scripture we have read,
Kutoka kwa vifungu ambavyo tumesoma,
Paul is directly addressing the church in Rome.
Paulo anazungumzia kanisa kule Rome.
And he says in verse 2,
Na anasema katika mstari wa pili,
"Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind." Just translate and we go. Do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msijifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
This verse has two powerful words.
Kifungu hiki kina maneno mawili ya nguvu.
Conformed and transformed.
Kugeuzwa na kubadilishwa.
Imeingia kweli? It has two powerful words.
Ina maneno mawili, kugeuzwa na kufanywa.
Conformed. I don't know, is me who is limited in Kiswahili or what? Conformed inasema nini kwa Kiswahili nani? Kwa Kiswahili inasema nini?
Inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Bwana asifiwe. So conformed means what? Eh? Conformed. Yes. Reader, soma tena hapo jamani.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Aha, correct. So conformed means what? Kufuatisha namna ya Dunia hii.
dunia hii.
Sawa sawa. So there are two words, they are conformed and are transformed.
Basi kuna maneno mawili hapa, msifuatishwe na mgeuzwe.
Amen.
Amen.
Haya, tuiweke pamoja jamani, tusifatishwe kwa namna ya dunia hii, si ndio?
Yes.
Bali tufanye nini? Tugeuzwe.
Kwa kufanywa upya.
Amen.
Amen.
Dunia, the world wants us to conform.
Dunia inataka sisi tufatishwe.
And God wants us to transform.
Na Mungu anataka sisi tugeuzwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the world says, become like us.
Kwa hivyo dunia inasema kuweni kama sisi.
Kufuatishwa kwa namna Ya ulimwengu huu.
ya dunia.
The world says, become like us.
Biblia inasema mfuatishwe kwa namna ya dunia.
The world says, become like us.
Neno nayo inasema kuweni kama sisi.
The world.
Dunia.
The world says, become like us.
Dunia inasema kuweni kama sisi.
Are we together?
Yes.
But God said, be transformed.
Lakini Mungu anasema bali mgeuzwe.
Aha. What the world wants is for us to be shaped from the outside.
Kile dunia ambayo inataka si tuwe, inataka sisi tutengenezwe kwa nje.
Am I talking something here? The world wants us to be shaped from outside.
Dunia inataka sisi tufanywe ama tutengenezwe kwa nje.
But God wants us to be renewed from inside.
Lakini Mungu anataka sisi tufanywe upya kwa undani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you something here, church. The word used for transformation here is in the Greek word is the same word used for metamorphosis.
Neno ambalo limetumika kwa kugeuzwa ni neno hilo hilo ambalo limetumiwa kwa hilo neno.
Hallelujah.
Metamorphosis,
Na hilo neno ambalo Rita anazungumzia linaitwa metamorphosis. Sema metamorphosis.
Metamorphosis.
Anybody who stepped in primary school knows what metamorphosis is. Si ni kweli jamani?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
It is applying to a stage a butterfly goes through.
Hiyo ni mabadiliko ambayo kipepeo inapitia.
Are we together?
Yes.
There is a transition from a caterpillar to a butterfly.
Kuna hayo mabadiliko kutoka kwa dudu manyoa hadi kwa kipepeo.
That kind of process is called metamorphosis.
Mabadiliko hayo ndiyo yanaitwa metamorphosis.
So the original Greek word is the same as metamorphosis.
Kwa hivyo neno hilo la Kigiriki bado ni metamorphosis, mabadiliko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So in other words, the Bible says God expects a metamorphosis of a life
Kwa hivyo kwa maneno mengine, Biblia yasema Mungu anatarajia mabadiliko ya mtu
in a believer's life.
Katika maisha ya Mkristo.
What this one means is this, church.
Inamaanisha hivi kanisa,
If you look at a butterfly
ikiwa utaangalia kipepeo
and then somebody tells you this butterfly was at one time a caterpillar, my friend, it takes some biology for you to conceptualize that.
Alafu mtu akwambie hiki kipepeo kwa wakati mmoja kilikuwa ni dudu manyoa, inahitaji biolojia ili uweze kuelewa haya.
Hallelujah. Wewe unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Because the two of them are worlds apart in terms of resemblance.
Hehe. Ni ukweli.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
One crawls, another one flies.
Kuna yule anayekuwa na kuna yule anayetambaa na kuna mwingine anapepea.
One is attractive, another one is what? Ugly. That's the word
Kuna mwingine anapendeza na mwingine anaogofya.
Amen.
Amen.
That is the way God wants our life to undergo on the basis of having made Jesus Christ. Transformation.
Hiyo ndio mabadiliko ambayo Mungu anataka tuwe nayo kwa sisi ambao tumempokea Yesu.
The world therefore comes and say, no, conform.
Mabadiliko. Kwa hivyo dunia inainuka na kusema hapana, kubaliana naye.
And God say, you must transform.
Na Mungu anasema lazima ubadilishwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Until one day when you are singing a song, you sing like the song I used to sing when I was newly saved. Nilikuwa naomba na makamasi, naimba na makamasi na mhakika, kwa sababu tulikuwa naona Yesu anakuja in the next few minutes. And we could sing it in my mother tongue. Nyuma nenda rura sendi kalo. Nyuma nenda rura sendi kalo. Nyuma nenda rura sendi kalo. Sendi kalo. Never. In other words, I will never admire to get back to what I was because I have undergone a transformation in my life.
Siwezi tamani maisha yangu ya kale, maanake nimepitia mabadiliko.
Hallelujah.
Amen.
So God wants to renew you from inside.
Kwa hivyo Mungu anataka kukubadilisha kutoka ndani.
Aha. And I want you to notice here
Na nataka mjue hivi
that Paul does not begin with the behavior.
ya kwamba Paulo haanzi na tabia.
He begins with the mind.
Anaanza na mawazo, fikra.
He's not saying change your actions.
Hasemi badilisha mienendo yako.
He says be transformed by the renewing of your mind.
Lakini anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You cannot revert the order. If today we're going to see a difference in our churches today, in the crop of believers today, we are not talking about character change. We are talking about life change that begins from within to the outside.
Ikiwa leo hii mtaona mabadiliko kwa mtu, hatutatarajia au kuona mabadiliko ya nje, bali tutaanza na mabadiliko ya ndani.
Hey. Are we getting it?
Yes.
The transformation of your mind.
Kugeuzwa kwa nia zako.
Why? Because God knows if he can change the way we think,
Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anajua ikiwa anaweza badilisha mtazamo wako,
then he can change the way we live.
hivyo basi anaweza badilisha jinsi tunavyoishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The way we live
Jinsi tunaishi
responds to the change that has taken place inside your mind.
itaitikia mabadiliko ambayo yametokea katika mawazo yako.
So why does the mind matter at such a time as this?
Kwa nini mawazo au nia zetu zinajalisha?
Because the greatest battle of our generation is the battle of the mind.
Ni kwa sababu vita kuu vya kizazi hiki vinahusishwa na mawazo.
Kumbe you are here. Shalabakati. Praise the Lord.
Amen.
Evans, I say that statement, Baba. The greatest battle of this generation
Vita vilivyo kuu vya kizazi hiki
is the battle of your mind.
vinaanza na mawazo yako.
If we can win the battle at the mind point of view,
Ikiwa tutashinda vita kuanzia kwa nia zetu au mawazo yetu.
Mambo ingine ya huko nje is a walkover.
Yes.
Yes, it's a walkover.
Amen.
That's why God does not begin by telling you stop this, usivae hivi, weka hii mambo ya kusumbua kuvaa, hii mambo ya kusumbua na kuanguka na kusimama ni kwa sababu fikira zako hazijafanyiwa kazi.
Amen.
Zikibadilika tu mzuri zitakuwa affect.
Amen.
Huwezi kuwa umebadilika kwa kichwa, huwezi kuja ukaniambia pasi my dress my choice. Unasema hivyo kwa sababu kichwa yako, fikira zako hazijafanyiwa kazi. Haujashughulikia, hauwezi.
Amen.
Basi alitoka Sanbalati namna gani ndio matunda, kasema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We must address the mind man.
Lazima tushughulikie nia zetu.
That's where changes begin from.
Maana mabadiliko yanaanzia hapo.
Because that is where the battle is.
Hapo ndipo vita viko.
Because every day voices are speaking into our mind every day.
Kwa sababu kila siku kuna sauti zinanenea mawazo yetu.
Are we together?
Yes.
Even as I preach like this, something is going on.
Hata anapohubiri kuna kitu kinaendelea.
Tuna vitu uko unatoa, vingine unaingiza, vingine una filter, vingine unaingiza, vingine unasema pasi weke hiyo kando, hii ndio naichukua. The mind.
Mawazo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Every day voices are speaking to our mind. Culture is speaking in our mind.
Kila siku kuna sauti zinanenea mawazo yetu.
Society is speaking into our mind.
Jamii inanenea mawazo yetu.
Entertainment is speaking into our mind.
Burudani inazungumzia nia zetu.
Education is speaking into our mind.
Masomo pia yanazungumzia nia zetu.
Media is speaking into our mind.
Vyombo vya habari vinazungumzia mawazo yetu.
Friends are speaking into our mind.
Marafiki wanazungumzia mawazo yetu.
Look at that. Fear is speaking into our mind.
Uoga pia inazungumzia mawazo yetu.
Failure is speaking to our mind.
Kushindwa kunazungumzia mawazo yetu.
Success is speaking to our mind.
Ufanisi inazungumzia mawazo yetu.
And sometimes the past is speaking.
Na wakati mwingine pia maisha ya kale yanatunenea.
But in the midst of all these voices,
Lakini kwa hizi zote,
God is asking a question.
Mungu anauliza swali.
Whose voice will determine how you think?
Ni sauti ya nani itakayoamua jinsi unafikiria?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
With all these voices,
Sisi sote tunasikia sauti hizi.
the Bible says you have the capacity to direct how you think yourself.
Biblia inasema unao uwezo wa kujua jinsi unavyofikiria.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Because the Bible says, as a man thinketh. Proverbs 23 verse 7. As a man thinketh in his heart,
Jinsi mtu anavyofikiria moyoni mwake, ye yuko hivyo.
so he is. As a man thinks in his heart,
Jinsi mtu anavyofikiria moyoni mwake, yuko hivyo.
so he is. So we are a product of what is going on in your mind.
Kwa hivyo sisi ni vitu vya yale mawazo tulio nayo.
That is why the renewing of your mind
Ndio maana kuna mabadiliko katika mawazo yako.
will transform your life.
Mabadiliko ya mawazo yako yatabadilisha maisha.
Hallelujah.
Amen.
The enemy wants your mind because he knows it is who you are.
Adui anataka mawazo yako maana anajua mawazo yako yanasema we ni nani.
Hey. Amen.
Amen.
Because he knows that is who you are.
Maanake anajua mawazo yanajua we ni nani.
And that is who you are becoming.
Na we utakuwa mtu huyo.
So if he can give you something that can make you not become what God intended on you, then he has won the battle.
Kwa hivyo ikiwa atakupatia kitu ambacho kitakufanya usiwe yule mtu ambaye Mungu anataka ukue, hivyo ameshinda vita.
If he can influence your thinking,
Ikiwa ataathiri mawazo yako,
he's going to have influence your outcome.
pia ataathiri matokeo.
Ndiposa nasema kanisa, watu wa Mungu, msichezee na fikira na mawazo ambayo yanaingia kwa kichwa yako. Usichezee. Jaza haya mawazo na mawazo ambayo yanakupatia matumaini ya kuishi. Mawazo ambayo ni ya ushindi, ya kukuelekeza, kukupatia ushindi katika maisha yao.
Amen. Amen.
Don't joke with the mind.
Usicheze na mawazo.
Hallelujah.
Amen.
Because it will influence what decisions you are going to make in your life.
Kwa sababu itaathiri decisions ambazo utafanya maishani.
Ukiona mtu ameanguka kwa imani, Kwa imani. Haiangukingi tu, inamwangukianga tu, inaanzanga hapa. Hapa. Una mawazo ambayo yameingia hapa ndio inaamua uamuzi wako katika maisha.
Amen.
Ukiona mtu anakuwa mkora, mdanganyifu, inaanzanga hapa. That is where the battle is. That's where the enemy is concerned about.
Hapo ndio adui anashughulikia.
Your thinking will influence your decision.
Mawazo yako yataathiri maamuzi yako.
And once your decision has been influenced,
Na wakati maamuzi yako yameathiriwa,
what follows now will be your habits, the way you behave.
Kitakachofuata sasa ni tabia yako.
And once your habits has formed,
Na wakati tabia zako zimeathiriwa,
that is what becomes now your character. Tabia yako.
hiyo ndio itakuwa tabia yako sasa.
Tutang'ang'ana na hiyo tabia hapa, lakini ilianzia mahali fulani. Are we together?
Yes.
Until the software of your head, the mind is dealt with.
Mpaka mawazo yako yameshughulikiwe.
It's difficult to deal with the character sometimes.
Wakati mwingine ni vigumu kushughulikia tabia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That's why there must be a change in the software.
Lazima kuwe na mabadiliko ya ndani.
The renewing of your software.
Kule kugeuzwa kwa nia zako.
How you think and you relate with the person of you in your thinking system.
Jinsi unavyofikiria na kufanya mambo.
Look at where the battle is.
Tazama vita vinatokea wapi.
If you go to 2 Corinthians chapter 10, look at where the battle is. Hapa ndio maneno yuko. 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Look at where the battle is.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4.
The Bible says, the weapons we fight with are not weapons of the world. On the contrary, they have divine power now. Look at where the battle is. To demolish strongholds. Let's go. We demolish arguments. That's a mind battle. And every pretension that sets itself against the knowledge of God in the mind. And we take captive every thought in the mind to make it obedient to Christ Jesus.
Amen.
Hapo ndio vita shetani ameweka.
Amen. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen.
Amen.
I want to say a statement here. You cannot afford to allow the world to disciple your mind while you expect the word of God to transform our lives.
Huwezi kuruhusu dunia ifunze mawazo yako ilhali unatarajia mabadiliko ya nia zako.
Are we together, church?
Amen.
There must be a shift away.
Lazima kuwe na uhamisho.
The world cannot begin discipling me, telling me what I'm supposed to do, and you expect a transformation in your life. It can never happen.
Dunia haiwezi kukuambia wewe ukuwe wa aina gani ilhali unaitarajia mabadiliko. Haiwezi fanyika hivyo.
Secondly, we cannot allow the culture around us
Hatutaruhusu
to establish our values and then expect the church to establish our character. Nothing. Aha, that's very powerful. Let me repeat it. Unajua, we are coming from a cultural environment. So if you are allowing the culture around you,
Ikiwa tutaruhusu hiyo culture,
the way of life to decide what is good and what is right for you,
hiyo culture kuamua uzuri au ubaya,
and then you expect sisi hapa kanisani kuestablish in your life a transformed life or some character in you, it is impossible.
Haiwezekani.
Difficult. That is why there is a surprise in the church today.
Ndio maana kuna kushangaa kwingi kanisani.
People can come in a Sunday service like this,
Watu wanaweza kuja Jumapili kama hii,
but they submit the values of their culture.
Lakini bado wanainamia mienendo ya utamaduni wao.
If as long as you submit to those values, even the preaching of today can never change you.
Ikiwa bado unadhamini hizo tabia za utamaduni, hata mahubiri ya siku ya leo haiwezi kukubadilisha.
You must reach at a point and say,
Lazima ufike mahali na useme,
the disciple of my life will be God and His word.
mwalimu wa maisha yangu atakuwa ni Mungu na neno lake.
And I want to saturate my mind with the word of God, the values of the kingdom, with the thinking of heaven,
Na nataka nijaze mawazo yangu na neno la Mungu kwa mtazamo wa mbinguni, kwa kanuni za mbinguni.
with the principles of the kingdom of God. That will bring transformation in your lives.
Vitu hivyo vitaleta mabadiliko maishani mwako.
Bure mtatuleteanga masurprise. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtatuleteanga masurprise katika maisha yetu. Kana kwamba huko nje unaweza kufanya vituko vyako tu vizuri kabisa. Then you come here and you whitewash yourself with this. You can never be changed by this sermon if you don't make a deliberate effort to change the values of your mind.
Huwezi badilishwa na ujumbe huu pasipo wewe kufanya mabadiliko ya ndani ya mawazo yako.
Period. That is why we are taking the battle to the mind arena. Hallelujah.
Amen.
Our minds must be renewed.
Lazima mawazo yetu yafanywe upya.
Our thinking must be transformed.
Lazima fikra zetu zibadilishwe.
Our values must be brought under the authority of the word of God.
Lazima maadili yetu yakubaliane na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Finally, that transformation
Kisha hayo mabadiliko
must lead you to establishment.
lazima yakuongoze wewe kwa kuzimikwa.
Hallelujah. That is a step going forward.
Amen. Hiyo ni hatua ya kwanza kuendelea.
Why does God want us to transform our minds?
Kwa nini Mungu anataka sisi tugeuzwe nia zetu?
Because God does not want transformed people who remain unstable.
Maanake Mungu hataki watu waliobadilishwa ambao wanabaki bila msimamo.
He wants people who have been transformed and they are established in the faith.
Anataka watu ambao wamebadilishwa na wamezimikwa kwa imani.
If the transformation is done and there is no establishment,
Ikiwa mabadiliko yamefanywa na hakuna kuzimikwa,
it produces temporal excitement
inaleta kule tu kufurahi kwa wakati
without lasting stability. I think that's a very strong statement. Hallelujah.
Amen.
If there can be transformation
Ikiwa kutakuwa na mabadiliko
and you don't establish yourself,
na wewe huwezi ukajizimika mwenyewe,
there is something called temporal excitement,
kuna kitu ambacho kinaitwa kule kufuraha tu kwa dakika mchache,
but there is no lasting stability.
lakini kufurahi huko hakutaendelea.
I am trusting God that let the word of God renew your mind.
Ninamtumainia Mungu ya kwamba acha neno la Mungu lilete mabadiliko katika mawazo yako.
Let it bring about a transformation
Wacha ilete mabadiliko
and let you be established
nawe pia uzimikwe,
so that we move away from temporal excitement
ili tutoke katika hali hiyo ya kufurahia tu kwa wakati,
to stability which can last years. Come in, you are strong in the Lord.
ili tuwe na furaha ya Mungu ambayo itaendelea kwa muda mrefu.
I am asking some of us who are gathered here, will I find you in the faith 10 years to come?
Je, nitakupata kwa imani miaka 10 ijayo?
Will you go out and come back and still say, Jesus is Lord and Savior, and you have no scandal?
Je, utatoka hapa uende nje na urudi na useme Yesu ni Bwana na huna sarakasi zozote?
Will you be away from your family 1 year as a husband and not keep a man away from a woman in your life?
Je, utakuwa mbali na familia yako kwa muda wa mwaka mmoja na usikubaliane na usiweke mwanamke mwingine maishani mwako?
Hallelujah!
Amen.
As a young man, as God is going to lift some of us,
Kama kijana ambaye Mungu atamuinua
and you report in a university far away,
na uende chuo kilicho mbali zaidi,
are you going to do cost sharing with a lady in the hostel?
je, utaweza kumuhifadhi mwanamke katika chumba chako?
Hawa hawaelewi cost sharing. Wacha niambie vijana wangu ndio wanajua mambo ya cost sharing. Cost sharing inakuanga hivi. Yaani unasema hali ya maisha iko juu sana university, chukua msichana ile ambaye anapewa na ile ambayo mnapewa, mna cost share, mnaishi for 4 years as husband and wife, ikiisha you break Relationship. Are you going to do that?
Je, mtaenda kufanya hivyo?
Hallelujah.
Amen.
You must be transformed and established in the faith.
Lazima mbadilishwe na mzimikwe kwa imani.
And I don't want to be a pastor or fellows who are just excited about Christianity. You can come and dance and sweat on the altar here, and yet you are keeping a woman in your house, you are keeping a man in your house. You are a liar, you are a thief. Unaiba mtihani kwa shule, mnaiba mtihani kwa shule, mnasema nyinyi ni Wakristo. Nakataa kuwa mchungaji wa watu kama hayo.
Amen.
Natangaza, we must establish ourselves.
Lazima tuzimikwe kwa imani.
Faith. I like a testimony I got about Apostle Wahungu when I went to minister with him in Sambalat.
Ninapenda ushuhuda uliotolewa na mchungaji Wahungu kule Sambaland.
This man went there in the year 1987 as a small young man from college.
Mtumishi huyo alienda sehemu hizo miaka mingi iliyopita kama amemaliza tu chuo cha taasisi.
He began teaching and preaching the word of God.
Alianza kufunza na kuhubiri neno la Mungu.
And when we went there,
Na wakati tulipoenda huko,
they were receiving him as a father.
walikuwa wanampokea kama baba.
Because over 35 years ago,
Kwa sababu takriban miaka 35 iliyopita,
there were young men he preached to, got saved, they are now pastors, leaders.
kulikuwa na vijana wadogo aliowahubiria, saini wachungaji, viongozi.
And I saw the celebration that they were receiving him as a father.
Na waliona sherehe walipompokea kama baba.
May God help you that 30 years down the line, you can get back to Kimilili town.
Mungu akusaidie ya kwamba miaka 30 ijayo utarudi mji huu wa Kimilili.
And a small boy like Wayne can receive you, say, "Pastor, you preached to me. I am now a pastor of Oasis Glory Church." Wapi kule? Kamusinga.
Na kijana mdogo kama Wayne akupokea aseme, Mungu akubariki, mimi sasa ni mchungaji wa Oasis of Glory kule Kamusinga.
What am I talking about here?
Ninazungumzia nini hapa?
Some of us kitu kidogo kitawarusha kwa injili. Huyu mtu wa Mungu akaniambia, "Mhubiri, do you know what happened? When people listen to me minister,
Wakati watu wanasikiliza wahudumu wengi,
there's one bishop who came to me and said, 'We have all the money. You will never struggle. We want to go and open a church for you. We'll take care of you.'"
kuna mchungaji mmoja alinijia akaniambia, tuko na pesa, tutashughulikia mahitaji yako, tutakufungulia kanisa, hautakosa lolote.
And the man of God said, but he had heard what God told him when he was going to that place.
Na mchungaji alisema alikuwa amesikia yale ambayo Mungu alimnenea wakati alienda mahali pale.
God told him, "I'm sending you to this dry place, but there are treasures in this place."
Mungu alimwambia, ninakutuma katika sehemu hiyo ya ukame na kuna hazina mahali pale.
So he refused.
Kwa hivyo alikataa.
They are believers saa hizi tu ukitangle a carrot before them, they meld and forget all the scriptures in their head. Nimemwaka point jamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiweka tu carrot kidogo mbele zao, imani yote inaenda, scriptures inapotea na wanakuwa wanaume wenyewe kabisa, Wabukusu wenyewe. Wanakuwa watachoni wenyewe kabisa, wakule ndio wakumbuke kumbe mimi ni Mkristo. I am talking about we must be transformed and established
Ninazungumzia kubadilishwa na kuzimikwa kwa imani.
in the faith. Amen.
Amen.
I want you to get me at my 85, at my 90, on the chair with the same voice I'm declaring on this altar here. And I speak to my sons and daughters in the house. Apply the truth of the word of God in your heart. Don't allow the culture outside to influence who you are.
Usiruhusu utamaduni kutambua wewe ni nani.
Establish yourself in the faith.
Wewe jizimike kwa imani.
Some of your age mates have run ahead of you.
Huenda wanarika wako wamekutangulia.
That is their race.
Hiyo ni mbio yao.
Keep your faith in Jesus.
Wewe weka imani yako kwa Yesu.
God is a God who makes everything beautiful in his own time.
Mungu ni Mungu anayefanya kila kitu kiwezekane kwa wakati wake.
When it's not a time for you to marry, don't rush for it.
Wakati kama si wakati wako wa kuoa, wewe usikimbilie.
If 2 weeks ago There was a wedding between a 60-year-old.
Wiki 2 zilizopita kulikuwa na harusi ya mtu wa miaka 60.
60 years. She had never married in her life.
Mwanamke wa miaka 60 ambaye alikuwa hajawahi olewa.
Wacha kuangalia chini, waambia kitu. She had never married in her life.
Hakuwa ameolewa maishani.
And she honestly, in a powerful wedding, attracted the whole city of Nairobi and the Western. She was married in a colorful wedding, 60 years of age. Na wewe yako imefika 30, unaanza kukimbia kimbia shortcut. 35 unakimbia shortcut, 40 unakimbia shortcut. Even at 60, you can settle down in marriage and declare God is faithful.
Amen. Amen.
TRANSFORMED AND ESTABLISHED.
Kubadilishwa na kuzimikwa.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God wants people who are established, my friend, wamejijenga.
Amen.
Na mimi nashukuru hii kanisa watu wako wanajijenga.
Amen.
Ah, no. Wachana mimi napikia nini? Napikia kitu zawadi ni Kiswahili, napikia nini? Wewe Evans nisaidie bwana. Napikia firimbi, napikia Tepe.
Mbuzi.
Hiyo kitu bwana. Mimi napikia tepe kanisa hili. Nimeona nyinyi wanaume kwa wanawake wameamua kujijenga katika Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko mnamtafuta Kristo pasipo kucheza, pasipo kumix and match.
Amen.
Are we together?
Yes.
Na kwa sababu mnafanya hivyo, Mungu wa Israeli atawasaidia na mtakuwa washuhuda kwa mambo ambayo Mungu amefanya ndani ya familia zenu. Piga Yesu makofi jamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ha. Unajua, if you are not established, unaweza kuja tu ukakulanga hii injili ya jasho ya mchungaji wako na wachungaji wengine hapa, lakini wakati dhoruba inakuja unachimwaga.
Kama hujajijenga,
Wakati dhoruba inakuja unachimwaga. Yaani ka temptation kakitokea tu kwa sababu you are not established, utachimwaga. Unajipata umewekwa kwa ofisi. Wacha nichape Kiswahili sanifu kidogo. Umejiweka kwa ofisi. Wewe ndio principal wa shule. Na kwa sababu hujaweka misingi yako mizuri kwa Yesu Kristo, unaona funding inakuja ya milioni 5 na unaenda kwa mtindo wa ulimwengu huu. Mtindo wa ulimwengu huu ni kwamba 10% ya milioni 5 ni yangu. Sasa unaanza ukarabati na kubadilisha kalamu. Unasema kila mtu anafanya hivi, yaani mimi ndio niko tofauti. Wewe uko tofauti. Wewe sio katapila, wewe you are a butterfly. Ulikuwanga lakini sasa umebadilika.
Amen.
Biblia ikasema katika andiko takatifu ya kwamba ikawa hivi namna hivi ya kwamba wewe nasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo nini? Yeye amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale fanya nini? Yamepita.
Yamepita.
Sasa mambo yote yamekuwa nani? Mapya.
Amen.
Wataiba kwa kalamu, itakuwa ya haki. Sema amina.
Amina.
Wanatanganya, nitasema ukweli kwa sababu ukweli unadumu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Be established.
Ujijenge.
Why is God taking slightly longer? Can you refer to my sermon on when God is in the delay? Why is God taking slightly longer than usual with some of us in this life?
Ni kwa nini Mungu anachukua muda mrefu kwa wengine wetu?
Because you don't have what it takes to handle what he wants to do with your life beyond where you are.
Kwa sababu hauna ule uwezo wa kushughulikia yale utakayopewa maisha.
So he's more concerned about your life than the things around you.
Kwa sababu anashughulikia ama anafurahishwa na maisha yako zaidi ya vitu ambavyo vinakuzunguka.
But once you have matured and you have become stronger,
Lakini wakati umekomaa na umekuwa mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So let's not just be transformed, but after transformation, let's be established.
Kwa hivyo tusibadilishwe tu, bali baada ya kubadilishwa pia tujengwe.
Finally, as I close, I say, be transformed and be established.
Mbadilishwe na mzimikwe.
Because transformation changes the way you think.
Kwa sababu mabadilisho yatabadilisha jinsi unafikiria.
And I listen to this powerful statement. Establishment determines where you stand.
Na huko kujengwa kutafanya nini? Kutaashiria mahali ambapo utasimama.
Hiyo nimemwaga pointi kubwa sana, baadhi ya pointi zote. Hii ni ile nono kabisa. What happens is that transformation will change the way you think.
Mabadilisho yatabadilisha mtazamo wako.
But establishment will determine where you stand.
Lakini kule kuzimikwa kutashughulikia ama kutaamua mahali utakaposimama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu itakusimika na utajua mahali pa kusimama. Mahali ambapo hautahitajika hautapatikana pale.
Amen.
Establishment will ensure that umesimika kwa Kristo ambaye ni mwamba.
Amen. Amen.
The one the Bible says, and behold, I lay a foundation stone in Zion, one which has been tried, one which has been tested, a sure foundation.
Kuna msingi imara.
Hallelujah.
Amen.
Transformation says God is changing me.
Mabadiliko inasema Mungu ananibadilisha.
Establishment says I am standing on Christ.
Kujengwa inasema ninasimama ndani ya Kristo.
Transformation is telling you God is changing me.
Mabadiliko inamaanisha Mungu ananibadilisha.
God is changing my life.
Mungu anabadilisha maisha yangu.
I am becoming better than ever before.
Ninakuwa mtu bora kuliko kale.
My life is changing.
Maisha yangu yanabadilika.
But now establish, say, I am standing on Christ.
Lakini kuzimikwa itasema mimi ninasimama kwa Kristo.
On Christ, the solid rock, I stand.
Kwa Kristo ambaye ni mwamba imara.
All other ground is sinking sand. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord. You are standing on Christ.
Amen. Unasimama kwa Yesu.
Transformation will deal with your mind.
Mabadilisho yatabadilisha nia zako.
But establishment deals with your foundation.
Lakini kule kujengwa kutashughulikia misingi yako.
Amen.
Amen.
Your mind is changed.
Mawazo yako itabadilishwa.
You are established on your foundation.
Maana yake umeijenga katika msingi.
And that is why we must build on a foundation which is sure.
Na ndio maana lazima tujijenge kwa misingi iliyo imara.
And that foundation is what the Bible says in Isaiah 28 verse 16.
Na msingi huo ni ile ambayo Biblia inasema katika Isaya 28 Biblia inasema
The Bible says, so this is what the sovereign Lord says. I lay a stone in Zion,
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni,
a tested stone,
liwe msingi,
a precious cornerstone,
jiwe lililojaribiwa,
for a sure foundation.
jiwe la pembeni lenye thamani.
The one who relies on it
Msingi ulio imara, yeye aaminie
will never be struck with panic.
hatafanya haraka,
Will never be struck with panic.
hatafanya haraka, hatatetemeshwa.
I want to encourage you, church, today as we close.
Ninataka kuwahimiza kanisa,
There is a foundation that God has laid for us.
kuna msingi ambao Mungu ameanzisha kwetu.
This is what we sing and say, He's called the Rock of Ages.
Ndio maana watu tunaimba tukisema yeye ni mwamba imara.
Jesus Christ, the Son of the living God.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
The Bible says he was the one in the desert.
Biblia inasema yeye ndiye yule aliyekuwa jangwani.
The Bible calls him the living stone.
Biblia inamuita yeye ni jiwe imara.
The one who accompanied the children of Israel in the wilderness, he was on the move with them.
Yule ambaye aliwasindikiza wana wa Israeli kule jangwani alikuwa pamoja nao.
The one the Bible calls is our present help in times of need.
Yule ambaye Biblia inamuita ya kwamba yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida.
The one the Bible says is the same yesterday, today, and forevermore.
Yule ambaye Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
The one which Jesus declared and said,
Yule ambaye Biblia inatangaza ikisema,
and upon this rock I will build my church,
na katika mwamba huu nitaijenga kanisa,
and the gates of hell shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu haitafaulu.
The one the Bible says is the cornerstone.
Yule ambaye Biblia inasema yeye ni pembe.
The one who gives symmetry to the building.
Yule ambaye anapeana simiti kwa mjengo.
The one who gives shape to the building.
Yule ambaye anapeana umbo kwenye jengo.
The one who gives order to the building.
Yule ambaye anapeana mwelekeo kwa mjengo.
The one who ensures stability to the building.
Yule ambaye anahakikisha kusimama kwa mjengo.
I have found one.
Nimempata mmoja.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
The same yesterday, today, and forevermore.
Ambaye ni yule yule jana, leo na hata milele.
The one the Bible says, let every man be a liar,
Yule ambaye Biblia inasema wacha kila mtu awe muongo, lakini Mungu awe wa kweli.
but God be true. The one the Bible says, behold, I lay a stone in Zion,
Yule ambaye Biblia inasema tazama, ninaliweka jiwe Sayuni,
a tested stone. Ha ha.
jiwe imara.
He was in the wilderness.
Alikuwa jangwani,
He was tested and found faithful.
alijaribiwa na akapatikana mwaminifu.
They attacked his identity.
Walijashambulia
Identity yake, lakini hawakumbadilisha.
identity yake. Amen.
Wakakuja wakamuuliza kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini yeye alibaki mwana wa Mungu. Let me tell you, if he was, come on, somebody here, if he was able to maintain his identity in the face of the devil, the devil cannot change your identity
Amen. Ikiwa aliweza kuwekeza utambulisho wake katika uso wa shetani, shetani hawezi badilisha utambulisho wako katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says you are fearfully and wonderfully made.
Biblia inasema wewe uliumbwa kwa njia ya kiajabu.
Fearfully and wonderfully made.
Wewe unapendeza na uliumbwa kwa njia ya ajabu.
No lie of the devil shall change who you are in Christ Jesus.
Hakuna uongo wa shetani utakaobadilisha wewe ni nani katika Kristo.
I am complete the way I am.
Mimi niko sawa jinsi nilivyo.
I don't need to doubt that I am a man.
Sihitaji kushuku mimi ni mtu.
I don't need to doubt that I am a woman.
Sihitaji kushuku kama mimi ni mwanamke.
I am the true image of God on the face of the earth.
Mimi ni umbo la ukweli wa Mungu katika ulimwengu.
The devil cannot change my identity because I am building my identity on the one Jesus Christ.
Shetani hawezi kubadilisha utambulisho wangu kwa sababu ninajitambulisha na Yesu Kristo.
He changes not.
Yeye habadiliki.
He changes not.
Yeye habadiliki.
Hallelujah.
Amen.
He will not change.
Yeye habadiliki.
TRANSFORMED AND ESTABLISHED on Jesus.
Mgeuzwe na kubadilishwa kwa Yesu Kristo.
You retire. Kazi ilikupata itakuacha katika Kristo.
Amen. Amen.
Acha niwaambie, kazi ilikupata itakuacha katika Kristo.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Utaendelea.
Amen.
In fact, some of you will be better in retirement than when you are employed. That is the God of heaven.
Huyo ni Mungu wa mbinguni.
If the enemy is saying, I'm waiting for you to retire to nothing, forget about him.
Sahau.
Come on. I'm retiring to nothing. I have something already.
Nina kitu tayari.
I have something already.
Nina kitu tayari.
Greater is he that is in me than the one who is in the world.
Ni mkuu aliye ndani mwangu kuliko yule aliye duniani.
Hallelujah. I'm going to be better in my retirement age.
Nitakuwa bora zaidi hata nikistaafu,
And you are going to finish stronger than ever before.
na utamaliza mwenye nguvu.
If you doubt my sermon, can you look at Mama Nato?
Ikiwa utashuku ujumbe wangu, mtazame Mama Nato ni miaka ngapi?
How many years down the line, when you dropped in the thing, don't you look better than even the employed guys?
Yes.
Men who go to the window every day and push it and pull out, they can never compare who you are. You are better than you were even before you retired.
Amen.
Our God has the capacity to renew our strength.
Amen. Mungu wetu anao uwezo wa kubadilisha nguvu zetu.
Them that trust in the Lord, the Bible says, shall be like Mount Zion, established and built.
Wale ambao wanamtumainia Mungu, Biblia inasema watakuwa kama mlima Sayuni, watazimikwa
The way Mount Zion surrounds Jerusalem, so has the Lord surrounded you.
jinsi mlima Sayuni unauzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anakuzunguka wewe.
He will watch over your going out and your coming in.
Anatazama kwenda kwako na kurudi kwako.
Na kuna kaneema kwa hii nyumba katika jina la Yesu. Tuna kaneema kwa hii nyumba katika jina la Yesu. Wamama mkiretire mfanane kama Mama Nato katika jina la Yesu.
Amen.
Wazee mkiretire mfanane kama Reverend Meta katika jina la Yesu. Hapana kujikunja na kaseti kwa market.
Amen.
Ati tunaenda kusoma maneno, kuangalia maneno. Huwa kama huyu mzee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiingia 60 mimi naingia 60 kama pastor yenu na nguvu yote katika jina la Yesu.
Amen.
I don't look like I'm giving it any soon.
Amen.
Hakuna Katika jina la I'm getting better.
Amen.
I'm getting better.
Anakuwa bora zaidi.
They should look like Mama Anna here.
Amen.
When she retired, she had no vehicle.
Wakati alistaafu hakuwa na gari.
But after retirement, she has been driving all through.
Lakini sasa anaendesha gari lake.
And people wonder how she's making in this life.
Watu wanashangaa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Be transformed and established.
Mubadilishwe na mujengwe.
Hata kumbe Mungu anasema kitu hapa. Mfano mzuri kwa hii kanisa jinsi ya kuretire na kukaa stronger ni huyu mama. Huyu mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ile gari yake ya maroon. Ya red, inakaa red, hiyo ni red. Gari yako ya red mami. Hallelujah.
Amen.
Wenzake wakaanza kumuuliza, na wewe unatoboanga namna gani? Mafuta unatoa wapi? Wachana. You have been transformed and established.
Amen.
Na hiyo gari yako haitakwama katika jina la Yesu.
Amen.
Hapana kuretire nenda naanza kujihurumia. Kusumbua watoto ati nitumie kwa mafuta. Huyu asumbuinge watoto na kuja kwa mama Nato tena. Hii ni mfano mzuri katika jina la Yesu Kristo. Ona huyu msichana vile anakaa baada ya kuretire. Ona vile ameweka swag. Hii ni kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
And I declare in the name of Jesus, none of you in your old age shall struggle, shall struggle, shall struggle.
Yes. Amen.
You will grow.
Amen.
You will grow.
Amen.
You will look better because of what God is doing in your life.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You must be what? Transformed and what? Established.
Lazima mbadilishwe na mjijenge. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wamama wa conference weka firimbi. Wamama wa conference weka firimbi. Let's join them by clapping to the Lord as the firimbi.
Tuungane nao tukipiga makofi.
Yeah!
Amen.
Yeah! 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 Glory! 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 Amen.
Amen.
Amen. Let's rise up and thank God for the service.
Tuinuke tumshukuru Mungu kwa ibada.
Father, we thank you. Thank God for the service. Thank God for the service.
Shukuru Mungu kwa ibada.
Transformed and established on Jesus Christ,
Mgeuzwa na kubadilishwa kwa Yesu Kristo
the cornerstone,
ambaye ni jiwe la pembeni,
sure foundation,
ni msingi ulio imara
a tested stone,
na ni jiwe imara,
a precious cornerstone.
jiwe la thamani.
Father, we are building ourselves after Jesus.
Baba, tunajenga maisha yetu kwa kuzingatia Yesu.
We are establishing ourselves on Christ,
Tunajenga maisha yetu kwa Kristo ambaye ni mwamba imara.
the rock of ages. Storms will come.
Dhoruba zitakuja,
We will remain intact because we are rooted.
tutabaki vile vile kwa sababu tumezimikwa.
Temptations will come.
Kujaribiwa kutakuja, tutabaki kama tumezimikwa kwa sababu ya Yesu Kristo.
We will remain rooted because of Christ Jesus. Issues will come.
Mambo yatakuja, tutabaki vile vile kwa sababu ya Yesu Kristo.
We will remain rooted because of Christ Jesus. Father, we bless you.
Baba, tunakubariki.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakuinua, tunakupenda kwa kutusikia.
We give you the honor. We give you the exhortation. We love you for hearing us, O Lord. We thank you, Father.
Tunakushukuru e Baba.
While our heads are bowed,
Ikiwa vichwa vyetu vimeinamishwa, macho yetu yamefungwa,
our eyes are closed. You are in this church today,
uko katika kanisa hili leo hii, kijana au mzee,
young and old, but you don't have a personal relationship with Jesus.
lakini hauna uhusiano na Yesu Kristo, kumaanisha haujaokoka,
Meaning you are not born again. You are not founded on Jesus.
haujajengwa katika Kristo.
You don't remember any time you ever confessed Jesus as Lord and Savior of your life.
Haukumbuki wakati wowote ukimkiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako.
And you are saying, Pastor,
Na unasema, mchungaji,
I want to be established on Christ.
nataka kujengwa kwa Kristo.
All foundations are shaky.
Misingi yote itatingizwa.
I want to be born again.
Nataka kuzaliwa tena.
I want to get saved.
Nataka kuokoka.
I want to become a child of God.
Nataka kuwa mwana wa Mungu.
If you are in that category, I want to ask you just to raise up your hand without any fear.
Ikiwa uko mahali hapo, nataka nikuulize Uinue tu mkono wako bila woga.
Without any fear.
Bila woga.
Thank you for that hand. Inua tu mkono, don't worry about anything. Thank you, little boy. Anybody else, you want to give your life to Jesus?
Ikiwa unataka kumpa Yesu maisha yako,
To become the Lord and Savior of your life.
Awe mwokozi wa maisha yako, Abadilishe maisha yako Katika jina la Yesu.
Changing your life forever. In the name of Jesus Christ. Kuja baba mbele niombe. Just help that young man to come. I pray with him. Kuja niombe nawe. Just come, I want to pray with you. Just come, just come. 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 Ni wewe baba, ni wewe. Nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Tuna uamuzi ambao watoto wanafanya kwa miaka kama hii. And it becomes a lasting decision that establishes him for eternity. His destiny changes just there and there. Sometimes he may never be sure of what he's doing. But the spiritual realm, something is happening in the life of this young man here.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It may look as simple as this, but something is happening.
Amen.
He's being cemented and established in the faith. Years to come, these are the men you make reference to in their life. Sema, Yesu, nakuja kwako, nimesikia neno lako. Wakati huu nachukua maisha yangu, naleta kwako.
Wakati huu kwa maisha yangu Naleta kwako.
Nimetambua ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, na sasa hivi nakuomba unisamehe, unioshe, unibadilishe, unifanye upya.
Nimetambua ya kwamba mimi mtenda dhambi, na sasa hivi nakuomba unisamehe, unioshe, unibadilishe, Unifanye upya.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu Kwa kunisamehe.
Sasa hivi nafungua roho yangu na kukaribisha ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa hivi nafungua roho yangu na kukaribisha ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa nakiri na kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa nakiri na kinywa changu ya kwamba wewe ni na Mwokozi Wa maisha yangu.
Asante Bwana, Nimeamini, nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu.
Asante Bwana. Nimeamini,
Asante Yesu. Kanisa, wacha niombee huyu kijana. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya muujiza juu ya huyu kijana, muujiza wa maana zaidi ya miujiza yote ni wakati mwanadamu anapotoa maisha yake kwako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu kijana amekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuanzia hivi sasa naweka mikono yangu juu yake, natangaza iwe hivyo mbinguni hapa duniani. Namtenga na maisha yote ya kale na namuweka katika nafasi ya ukuu pamoja na Kristo. Atembee na wewe kwenda mbele kwa sifa na utukufu wa jina lako. Wewe ndiwe jiwe la pembeni, wewe ndiyo mwamba wa Zayuni, jiwe lililojaribiwa nikapatikana kuwa sawa, na mzimika kwa hili jiwe, nikitangaza atakuishia wewe. Asante Mwokozi kwa sababu umetenda. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu asema amen.
Amen.
Let's appreciate our son. Baba, enda ukae chini. Thank you so much. May God bless you, church. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Let us give a hand clap to God. Ah, hiyo hata inatosha nini? Amen. We are clapping to God. Let us give a hand clap to the man of God. Kweli, simpige tu makofi vizuri. Amen. So we want to thank God for the word. We want to thank God for this far that God has brought us. The Bible says when the word of God comes, it does not go back void. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu atusaidie, neno litusaidie ili tuzimikwe, tusipeperuke upepo ukikuja. Kwa hivyo nataka tu kuwakumbusha that after this we are going to our cell groups very fast. Tusianze kuenda tena kusimama huko nje. Let's just go to our cell groups because we have a long day.
So that we give room for those ones who are continuing, the committee to also meet in good time. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunakutana haraka haraka kwa cell group, alafu ladies tunakutana na praise and worship, kisha tutapatia nafasi the committee ya mission so that waweze kukutana ili waweze kupanga kwa ajili ya mission. Kwa hivyo acha tusimame tuseme neema. And the Lord God bless you and keep you. The Lord let his face shine upon you and be gracious to you.